Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA leo Julai 13, 2024 limetangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha sita uliofanyika mwaka huu 2024, ambapo pamoja na mambo mengine limefuta matokeo yote ya watihaniwa 22, 17 wa shule na watano wa kujitegemea ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mitihani. Akitangaza matokeo hayo leo Julai 13, 2024 visiwani Zanzibar, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Said Mohamed, na hapa anazungumza.
Jumla ya watahiniwa 113,536 walisajiliwa, wakiwemo wanawake 50,614 sawa na asilimia 45 na wanaume 62,922 sawa na asilimia 55. Kati ya waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 104,454 na watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 9,082. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 99.4, ambapo watahiniwa 642 sawa na asilimia 0.6 hawakufanya mtihani. Mwaka 2023 watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 96,319 sawa na asilimia 99.44. Hivyo watahiniwa wa shule waliofanya mtihani wa kidato cha sita mwaka huu wameongezeka kwa asilimia 7.8 ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 11,435, ambapo kati yao 8,091 walisajiliwa kufanya mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa 687 mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, na watahiniwa 2657 mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari. Kwa mitihani yote mitatu ya ualimu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanawake waliosajiliwa ni 5898 sawa na asilimia 52 na wanaume ni 5537 sawa na asilimia 48. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu. Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa watahiniwa wa shule na kufikia asilimia 99.92, ambapo watahiniwa 103,252 kati ya 103,336 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, la pili, la tatu na la nne. Mwaka 2023 watahiniwa 96,010 sawa na asilimia 99.9 ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.02. Aidha, kuna ongezeko la watahiniwa 7,326 sawa na asilimia 7 ya waliofaulu ikilinganishwa na mwaka 2023. Watahiniwa walioshindwa mtihani kabisa ni 84 sawa na asilimia 0.08. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 7,804 sawa na asilimia 93.34, na hili ni ongezeko la asilimia 1.04 ikilinganishwa na mwaka jana. Kuhusu ubora wa ufaulu, kwa kuangalia madaraja, yani division 1, 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 102,719 sawa na asilimia 99.4. Mwaka jana watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu pia umeongezeka kwa asilimia 0.1 ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, watahiniwa wengi kwa mwaka huu wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 47,862 sawa na asilimia 46 na daraja la pili ni 42,359 sawa na asilimia 41. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wamefaulu kwa asilimia 99.93 na wanaume asilimia 99.91. Hali kadhalika kwa kuangalia ubora wa ufaulu, ambapo tunazingatia ufaulu kwa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu, pia hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wana ubora wa ufaulu kwa asilimia 99.36 na wanaume asilimia 99.44. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, Takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata daraja la kwanza na la pili kwa taasisi za lugha, sayansi jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya asilimia 94, na kwa tahasusi za sayansi asilia ni asilimia 79.4. Hata hivyo, kwa kuangalia idadi, watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili ni wengi zaidi katika tahasusi za sayansi asilia, ambapo ufaulu kwa division 1 na 2 ni watahiniwa 31,386 ikifuatiwa na tahasusi za sayansi jamii zenye watahiniwa 30,126. Kwa tahasusi za ualimu wa masomo ya sayansi na biashara, takwimu zinaonyesha kuwa watahiniwa waliopata madaraja ya kwanza na la pili ni 15 tu ya watahiniwa wote, kwani asilimia 67 katika tahasusi hizi wamefaulu kwa daraja la tatu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa ubora wa ufaulu kijumla umeongezeka mwaka huu, takwimu zinaonyesha kuwa hata kama tutaangalia matokeo haya kitahasusi, utaona kuwa ubora wa ufaulu umeongezeka kwa tahasusi zote. Taasisi za sayansi jamii ndio zimeongoza kwa kuwa na division 1 nyingi zaidi kwa watahiniwa 18,273 sawa na asilimia 58.2, na hili ni ongezeko la asilimia 14 ikilinganishwa na mwaka jana. Taasisi za sayansi asilia zinafuatia kwa kuwa na idadi kubwa ya watahiniwa waliopata division 1 ambao jumla yao ni 13,215 sawa na asilimia 33.4. Kwa taasisi za sayansi asilia, idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 6,606 sawa na asilimia 87 kwa PCM, 11,928 sawa na asilimia 80 kwa PCB, 10,787 sawa na asilimia 76 kwa CBG na 1,188 sawa na asilimia 87 kwa PGM. Wapo ambao waliingia na simu, tunafahamu kuingia na simu kwenye chumba cha mtihani ni kosa, lakini wapo ambao walikutwa na notes, lakini wako ambao walisaidiana kwa kupasiana booklets ndani ya chumba cha mtihani. Kwa hiyo hizi ni aina mbalimbali za udanganyifu ambazo zote zinapelekea matokeo kuwa kufutwa, kuwa nullified. Kuhusu watoro, kama mlivyoona hapa wapo ambao walisajiliwa lakini hawakuweza kufanya mtihani kwa sababu ya ugonjwa, kwa walitoa taarifa wakapewa udhuru na hivyo wataruhusiwa kurudia mtihani mwakani. Lakini wale ambao tumewataja hapa walisajiliwa lakini hawakuhudhuria kufanya mtihani, hawa sababu hawakuziwasilisha rasmi baraza. Kwa takwimu zinaonyesha kwamba walisajiliwa, lakini pamoja na kusajiliwa, lakini wakati wa mtihani hawakutokea. Sasa sababu ni nini? Baraza huwa kama ni school candidates tunafanya ufuatiliaji shuleni kujua kama ni drop out, amedrop shuleni, kama kufanya mtihani lakini je shule yupo, au ni wale wa kujitegemea ambao wanajisajili kwa ajili ya mtihani lakini baadaye kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo hawa sababu zao zitakuwa established kulingana na mazingira yao yalivyo. Na baraza linatoa fursa kwa mtu amesajiliwa, kama kuna dharura yoyote ikiwasilishwa kwa rasmi kwa barua, basi tunatumia kanuni hizi kuweza kuwapa fursa wakati mwingine. Kuhusu tathmini ya ufaulu, niwaambie tu ndugu zangu, tathmini ya jumla ya matokeo haya ni matokeo mazuri. Na niwakumbushe kwanza, niseme tu matokeo kwa masomo yote ufaulu wake uko zaidi ya asilimia 90. Na hata pale tunaposema kwamba pengine baadhi ya masomo labda yameegemea zaidi katika max D au grade D, kwa huku form 6 ukisikia mtu amepata D ujue amepata kati ya 50 mpaka 59. Hiyo ndio D ya form 6. Lakini pamoja na hivyo, matokeo ya masomo yote yako zaidi ya asilimia 90, isipokuwa somo la Basic Applied Mathematics ambalo ufaulu wake umefika asilimia 78. Kama nilivyosema hapa, somo hilo nalo limeimarika kwa sababu mwaka jana tulipotangaza matokeo lilikuwa asilimia 68. Kwa limepanda kwa asilimia 9, lakini mwaka jana lilipanda kwa asilimia 10. Mwaka juzi lilikuwa asilimia 50 na kitu. Na hii ni dalili njema. Nimezungumzia hapa Advanced Mathematics, ndio somo limeongoza kuliko masomo yote kwa kuwa na idadi nyingi ya A.
Hii ni dalili njema sana katika muktadha wa kuongelea changamoto ya hisabati katika nchi yetu. Kwa hivyo unapokuja huku katika elimu ya sekondari ya juu, masomo ya hisabati yamekuwa yakifanya vizuri, lakini tathmini ya jumla kwa masomo yote yamefanya vizuri. Na kufanya vizuri huku kunaendana sambamba na ongezeko la watahiniwa. Niwakumbushe, miaka 10 iliyopita ilikuwa ukitangaza matokeo ya form 6 unatangaza watahiniwa 20,000. Leo tunatangaza watahiniwa form 6 100,000 na pamoja na ufaulu kuwa juu, lakini ongezeko la zaidi ya 500% kwa maana ya watahiniwa. Sasa kuhusu udanganyifu, tuna improve, ndio tuna improve. Leo tunatangaza matokeo haya, aina zote za udanganyifu zilizotamkwa hapa ni za watahiniwa wenyewe mmoja mmoja. Kwa hiyo tuna watahiniwa laki na aina nyingine za mitihani ya sekondari kule ya chini 600,000, form 2 800,000, primary milioni 1 na. Kwa hivyo wachache wapo ambao hawajajiandaa vizuri, wanataka kunenepesha ng'ombe siku ya mnada, wanaingia na kujipanga kwenda kufanya udanganyifu, sheria itatumika kufuta matokeo. Lakini tunachosema, kwa nini tunasema tumeimprove? Sasa tunaona yale matukio ya udanganyifu unaoratibiwa kimkakati kitaasisi sasa hayapo.